Na kuboresha miundombinu ya barabara na madaraja katika jimbo la Mtera kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante.
Mheshimiwa Lusinde, kwa mwendo wa kilomita 1 sijui itafika mwaka gani? Swali la nyongeza, Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri naibu waziri katika jibu lake amesema ujenzi umeshaanza. Yuko tayari kuongozana na mimi kesho ili akaone ujenzi kama umeanza au watu wake wamemdanganya? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, kutokana na kunyesha kwa mvua barabara nyingi sio tu zimeharibika bali zimeoza, na hii imepelekea wazazi kupata shida kufika hospitali, hasa kwa barabara ya Huzi kuja Manda, ambako ukitoka Manda kuja Huzi kuja kwenye hospitali kituo cha afya cha Mpwayungu. Lakini Mvumi Mission, Mheshimiwa Spika, hakuingiliki pande zote, madaraja yamezingirwa na maji na yamevunjika. Mheshimiwa Naibu Waziri anatuambiaje kuhusu kuweza kutengeneza kwa haraka ili kunusuru maisha ya kina mama na watoto na wagonjwa kina baba ili waweze kufika hospitali? Asante sana.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Lusinde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali langu la msingi nimesema kwamba maandalizi ya ujenzi wa barabara umeshaanza, si kwamba barabara imeanza. Maandalizi yamekwishaanza. Na kama imeshaanza, nipo tayari kuongozana kwenda kuangalia hatua ambayo imekwisha fikiwa. Mheshimiwa Spika, swali la pili ambalo kimsingi ni swali ambalo linahusu wabunge wote humu ndani, kwamba baada ya mvua ambazo kimsingi zimeanza na zinaendelea sana, barabara nyingi zimeharibika. Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameshaagiza meneja TARURA Tanzania na mameneja wa mikoa na wilaya wafanye tathmini na walete bajeti, tufanye utengenezaji wa haraka maeneo mbalimbali ili huduma muhimu zianze kufanyika. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuelekeza pia meneja wa TARURA wa mikoa na wilaya kwamba kazi ambayo amepewa Mheshimiwa Waziri wa Nchi waifanye haraka sana na tuchukue hatua ya dharura ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendelea, vijana wanaenda shule na watumishi wa serikali na watumishi wengine wanafanya shughuli za maendeleo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante.